هدي محمد صلى الله عليه نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, kina mama na dada zetu, Allah tabaraka wa taala katupa neema, na neema hizo ni nyingi ambazo ni wajibu kwetu sisi kuzishukuru hizo neema. Na katika miongoni mwa neema ambazo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha ni neematul Islam was sunna, ni neema ya kuwa na Uislamu na sunna. Hakika hizi ni neema kubwa sana, kama alivyoeleza ndani ya Qur'ani Allah tabaraka wa taala, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akalieleza katika hadithi kuwa hii ni neema kubwa mtu kuzaliwa ni Muislamu au akaingia katika Uislamu. Hakuna neema nyingine inayoweza kufikia mtu kuwa katika hali ya Uislamu. Hii wallahi ni neema kubwa sana ambayo hailinganishwi na kitu kingine. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi kuishukuru neema hii, kama yalivyokuwa masharti ya kushukuru neema. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako ihadithie, izungumze neema hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na sisi tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, alhamdulillah ala ni'mati alislami was sunna. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema ya Uislamu na sunna. Hii ni jambo lililokuwa kubwa sana. Na pia neema iliyokuwa kubwa ni tulionayo ni mwanamke au mwanamama kuipokea neema hii ya sunna, ambayo ni neema kubwa sana. Na neema hii inabidi kulindwa kwa vitendo, kwa kuilinda. Neema ya Uislamu inahitaji kulindwa. Na inalindwa vipi? Inalindwa kwa kuhudhuria vikao kama hivi, kwa sababu mwanamke akisoma akamjua Allah tabarak wa taala na akamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi anakuwa amehifadhi Uislamu na Sunna kwa kusoma. Ukisoma dini ya Allah tabarak wa taala utapata kuifanyia kazi, kwa sababu ukisoma inakulazimu kufanyia kazi kile unachokisoma, na huku kusoma ndo kuhifadhi neema hii. Neema inapokuja kama haifahamiki, haisomwi wala haifanyiwi kazi, haijulikani, ni vigumu sana kuifahamu neema. Ndio maana wakasema kwamba neema inapokuwepo watu hawaijui neema hiyo isipokuwa baada ya kuondoka. Sisi tumeijua hiyo neema na lazima tuihifadhi na kuilinda, kwa sababu sisi tutaulizwa kwa neema ya Uislamu na Sunna. Na mtu wa kwanza kabisa kuulizwa katika miongoni mwa watu watakaoulizwa ni mwanamke. Taulizwa kunako neema hii. Kwa ndugu zangu katika imani, mwanamke katika sheria ya Uislamu imempa nafasi kubwa sana. Ndio maana wakasema mmoja katika mashairi kwamba al-ummu madarasa, mama ni chuo, mwanamke ni shule ambayo lau kama mwanamke atatengamana na kunyooka sawasawa, basi atatengeneza mujtamaa uliokuwa mkubwa sana. Walillahi alhamdu, hapa kuna kina mama, kuna watoto wa kike wengi. Lau kama hawa wote wanasoma dini ya Allah tabarak wa taala na kuifanyia kazi, hiki kijiji kitakuwa na neema kubwa sana. Mahala hapa kutakuwa na neema kubwa sana, kwa sababu kuna neema ya Uislamu na Sunna. Kutakuwa kumeondokwa na shari, kwa sababu shari Mji unapokuwa kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, elimu inapokosekana katika sehemu fulani, basi shari na fitna na mabalaa, basi watu wajiandae kwa maeneo hayo. Lakini kijiji kinapokuwa kina ilmu, watu wasoma dini ya Allah tabarak wa taala, shari inaondoka kwa sababu ya kusoma. Kutazuiliwa zina, kutazuiliwa riba, kutazuiliwa wizi, kwa sababu watu watakuwa wanakumbushwa na akhira. Lakini watu watapokuwa hawasomi dini ya Allah tabarak wa taala, itakithiri sana shari, na shari hiyo itasababishwa kwa sababu ya watu kutokuwa na ilmu, kutomjua Allah tabarak wa taala. Kwa ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Ibn Hibban, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mambo anayataja hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mepesi sana kwa mwanamke akiyafanyia kazi, na ndo sababu ya yeye kuingia janna. Wallahi, katika viumbe ambavyo Allah ameviumba, mwanamke amerahisishiwa mambo mepesi tu ambayo akiyafanya kwa uhakika wake basi pepo iko mbele yake. Lakini akipuuza basi ajibashirie kwamba na moto wa jahannam, waliyadhu billah. Moto wa jahannam ni hatari ndugu zangu katika imani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine amesema, na akiwaambia wanawake kwamba ameona wanawake wengi ndani ya moto wa jahannam. Wanawake wakauliza, kivipi sisi tumeonekana wengi ndani ya moto wa jahannam? Akataja zile sababu. Na pia katika miongoni mwa neema ambazo tuko nazo, kabla sijasoma hadithi hii, tuna mifano kwa sahabiyat, masahaba wa kike, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja walitoka kuelekea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliona uwajibu wa wao kusoma dini ya Allah. Wanafahamu kwamba ni lazima sisi tusome kama wanaume wanavyohitaji kusoma. Ukabidi watoke wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo, hadithi ameipokea sahaba Abu Sa'id radhiyallahu anhu, anasema jaat mar'atu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalat, yule mwanamke akasema, ya Rasulullah. Tizama wanawake kisahaba walivyokuwa na akili na walivyokuwa naipenda dini yao. Alafu jiulize wewe una miaka mingapi kwenye dini na moyo wako una nafasi gani na hiyo dini uliyoishika ambayo ni neema, utaulizwa siku ya Kiyama. Yule mwanamama akasema, ya Rasulullah, hewe mtume wa Allah, dhahaba ar-rijalu bihadithika, wanaume wameenda na hadithi zako. Yani kwa maana wanaume wamechukua mazungumzo yako na hadithi zako, wamezichukua wao, wamezihifadhi. Faj'al lana min nafsika yawman na'tika fihi tu'allimuna mimma 'allamaka Allah. Akamwambia faj'al lana min nafsika yawman, tuwekee tujalie sisi siku moja. Yani wale wanawake wanasema, wanamwambia mtume amemfuata. Ni mfano awepo ustadhi hapa alafu wanawake hawasomi, lazima watoke watu wamfuate. Bwana, sisi tumeishi hapa na dini, sisi tutaulizwa siku ya Kiyama. Sasa hawa wanawake kisahaba wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujalie. Wanaume wanaijua dini, sisi hatujui. Wanawake wenye ghera. Na hii ndio mifano ambayo tunabidi sisi kuiiga. Wanawake wanabidi waiige kwa haraka zaidi na kuipupia. Wanawake hawa wa kisahaba, Mtume yuko hai, wamefunga safari, wamemfuata kwake, ya Rasulullah, wanaume wanachukua hadithi zako wanasoma. Wakamuomba, faj'al lana min nafsika yawman, tujalie sisi na tuwekee sisi siku moja, na atika fihi, tunakuja kwako wewe ya Rasulullah katika siku hiyo, tuallimuna mimma allamaka Allah, utufundishe kile ambacho umefundishwa na Allah tabaraka wa taala. Haya ni maneno kama vile maneno ya dhahabu kwa yule mwenye kutafakari maneno haya. Yani tufundishe kile ambacho Allah kakufundisha wewe.
Tujue kwamba sisi wanajua umuhimu na nafasi kubwa ya dini yao katika nafsi zao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam faqal, akasema ijtama'na fi yawmi kadha wa kadha, mkusanyikeni katika siku fulani na fulani, fi makanin kadha wa kadha, na sehemu fulani na sehemu fulani. Wale wanawake fajtama'na faatahunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'allamahunna mimma 'allamahu Allah, wakakusanyika. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha kile ambacho amefundishwa na Allah tabarak wa taala. Hawa ni wanawake wa kisahaba. Al-Imam Ibn Badis rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri sana katika kuzungumzia hili jambo. Anasema kana ar-rijalu yulazimuna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, zama za Mtume wanaume walikuwa wakimzunguka Mtume, wanalazimiana naye. Kana ar-rijalu yulazimuna an-nabiy, wa Mtume walikuwa wanalazimiana naye wale wanaume, anapokwenda huko naye, kama Abu Bakar radhiallahu anhu, kila alipokuwa anaenda masahaba wanamfuata, wanataka kuchukua kitu. Fayuhituna bihi litaallum, na walikuwa wanamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kusoma, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala yastati'u an-nisaa muzahamatahum alayhi, na wanawake wakati huu walikuwa hawezi kumzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumzingira na kumzunguka, kumsonga kwa ajili ya kutafuta ilmu kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kunna yajlisna fi akhir sufufi almasjid, wanawake wa kisahaba walikuwa wanakaa nyuma kabisa mwisho wa safu ya msikiti. Fa idha tahaddatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bililmi ba'da as-salah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akihadithia akifundisha baada ya sala, la yatamakkanna min kamali samaa, walikuwa hawezi kupata nafasi ya kusikiliza sawa sawa, kwa sababu wako nyuma, kwa sababu ndio safu za wanawake. Hii ni dalili kwamba wanawake wakaa nyuma. Kwa hiyo walikuwa hawezi kupata nafasi ya kusikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam sema hiki, wapate nafasi sawa sawa sawa. Wakanat lahunna raghbatan fil ilm, raghbatun fil ilm, walikuwa wana mapenzi. Kanat lahum raghbatan fil ilm, walikuwa na hamasa na mapenzi makubwa ya kusoma dini ya Allah tabarak wa taala. Mithla rijal, mfano wanaume. Hapa maneno haya tukisimama kidogo tunapata kwamba wanawake wengi hawana raghba ya kusoma, mapenzi ya kusoma. Na huu ndo msiba mkubwa kabisa tuliokuwa nao, na ndo mtihani mkubwa tuliokuwa nao na mabalaa. Na ukimwambia mwanamke huyo, je, unataka kuingia janna? Anakwambia mimi kwa nini niingie motoni? Wewe ukitaka kujua hilo mwambie mtu mmoja kwamba wewe ni mtu wa motoni, atakuchukia mpaka kiyama, kwa sababu umembashiria moto. Lakini fanana na watu ambao wataingia peponi. Badilika ufanane na watu wanaofanana na watu wa peponi. Lakini itakapokuwa wewe hutaki kufanana na watu wa peponi, na njia rahisi katika miongoni mwa njia za kuingia peponi ni kulazimiana na vikao hivi vya kusoma. Allahu musta'an. Kikao cha kusoma ni kikao rahisi kabisa cha kuingiza janna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Mwenye kupita njia anatafuta elimu, anataka kutafuta elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala, basi Allah humfanyia wepesi njia ya kuingia peponi. Allahu musta'an. Ukitaka pepo kwa urahisi, lazimiana na vikao kama hivi. Kwa wanawake wa kisahaba walikuwa wanapenda sana, wana mapenzi makubwa mfano wanaume. Na tukisema hivi wanawake kusoma, kwa sababu tofauti wewe mwanamke na mwanaume. Mwanaume anaweza kaja hapa msikitini kuswali akasikia neno, ikawa ni sababu ya neno hilo kubadilika, lakini wewe uko nyumbani, ukiamka asubuhi labda umefanya usafi na kadha, umeenda shambani, hakuna jambo lolote linalokuunganisha wewe na wewe aliyekuumba. Na hiyo riziki unayoenda kuitafuta au kwenda kulima, amekupa nguvu Mola wako, kakupa afya Mola wako. Huyo huyo Mola wako ndiye amekwambia soma dini ya Allah. Sasa waachaje kupangilia katika nyakati zako kwenda kukaa darasani na kusoma dini ya Allah? Wanawake wa kisahaba walikuwa wanapenda kusoma. Idh kulluhunna ya'lamna annahunna mukallafat bi ahkami shari'ati mithlahu, Kwa sababu wanawake wa kisahaba walifahamu kwamba wao wamelazimishwa, wamekalifishwa na kujua hukumu za kisheria mfano wanaume. Yani wanaume walivyofaradhishiwa jambo la kujua hukumu za kisheria na wanawake hivyo, kwa sababu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nisa'u, anasema wanawake ni mfano, innama an-nisa'u shaqa'iqur rijal, wanawake wamechimbuka kwa wanaume katika hukumu za kisheria. Aya imekuja ya ayyuhalladhina amanu, lafdhi iliyotumika hapa ni kwa wanaume, lakini yawakusanya pia na wanawake, kwa sababu an-nisa shaqaiqur rijal, wanawake ni chimbuko la wanaume katika hukumu za kisheria. Kwa hiyo kile alichokifaradhisha Allah ni lazima kukifahamu wewe, hata mambo yanamhusu mwanaume lazima uyajue, kama ambavyo mwanaume anabidi ajue hukumu, mfano mathalan za ada, ajue kuambia bana hapa fanya hivi fanya hivi, ili asije akaingia ambapo ameharamishwa na Allah tabaraka wa taala. Amuelekeze mwanamke, na mwanamke anabidi ajue hukumu zote kwa ujumla wake. Lakini wanawake wako wapi ambao wanajishughulisha na jambo hili? Wanawake wa kisahaba tuna mfano mzuri, walijua kwamba hapa sisi tunazungumzishwa na sheria, lazima tujue mfano wanaume. Kwa sababu hiyo sa'alna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yu'ayyina lahunna yawman, ndio kwa sababu hiyo wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuomba awawekee siku moja, bikhtiyarihi yukhassisuhunna bihi, kwa khiari yake Mtume awawekee siku moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaitikia kile alichokiomba, akawaahidi siku maalumu, akawatekelezea siku hiyo, akakutana nao na akawahadithia hadithi na yale ambayo Allah tabarak wa taala amemwamrisha katika mambo ya dini. Huu mfano nimeuleta ndugu zangu katika imani, lengo kubwa sisi tujue kwamba sio wa kwanza sisi kuingia darasani kusoma. Yaani sione kwamba ustadhi hapa anasema lazima uingie darasani, amkuwekea attendance, anafuatilia huyu, kwa nini hajaja huyu? Ni kwa sababu anakupendelea khairi. Wallahi hakuna khairi kubwa sana kama walivyotaja maulama, kama mtu kukufundisha wewe. Hii ni khairi kubwa, kwa sababu kakuonyeshea jambo ambalo litakuokoa na moto wa jahannam. Kwa ndugu zangu katika imani, na haya tukisema haya haimaanishi hakuna watu wanaowazuia wanawake kusoma na kuwashawishi. Inawezekana asemi moja kwa moja kwamba usisome, lakini kuna watu na maduati wanaolingania watu wasisome dini ya Allah, wanaowalingania watu kutoka katika ibada ya kuijua dini, hali ya kuwa mwanamke amelazimishwa kusoma dini ya Allah. Wewe utasikiliza tu sauti basi itatosha. Njoo darasani, usikae kwa sababu utaulizwa siku ya kiyama. Utaulizwa kwa nini hujasoma Qur'an, utaulizwa mambo matatu. Utaulizwa man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Maswali haya matatu ambayo ni lazima Muislamu atoshiki, lazima yajue, awe na tauhid. Tuna majanga ya wanawake kutojua tauhidi, washirikina, hata kama hawapai. Kama tunafahamu kwamba labda watu wanapaa, wanatumia mizizi waroga waume zao, na pia wanawaroga watu wengine. Aidha ushirikina akaufanya kwa kutamka ama kwa kufanya, kwa sababu ushirikina umegawanyika sehemu mbili. Kuna mtu anaweza katamka hivi maneno ambayo yeye yanamfanya kuwa ametoka katika Uislamu, akamweka sawa yeye na Mola wake. Alafu utamwambia nini Mola wako siku ya Kiyama, siku unapokufa umeingia ndani ya kaburi lako? Utaulizwa na malaika, man rabbuka, nani Mola wako? Man nabiyukum, nabii wako ni nani? Wama dinuk, na nipi dini yako? Haya maswali matatu kila mmoja lazima aulizwe. Huwezi kukwepa maswali haya. Sasa wale ambao hawakutaka kusoma na wale ambao hawakutaka kujishughulisha na jambo zima la kusoma dini ya Allah, wale malaika ambapo utakuwa peke yako, huna chochote, huna mume wala huna watoto, uko peke yako katika giza ambalo halisimuliki wala haliwezi mtu akalifahamu kwa usawa, kwa sababu tunaambiwa ni giza kubwa sana. Malaika watakuja watakukalisha ndani ya kaburi lako, watakuuliza maswali haya. Sasa mtu ambaye hakuwafikishwa na Allah wala hakusoma dini ya Allah atashindwa kuyajibu. Akimuuliza nani Mola wako, atasema samitu an-nasa yaquluna faqultu. Mtume anasema mtu atakapoulizwa maswali haya atasema nimesikia wanasema Allah Allah na mimi nikasema. Nimesikia wanasema Mtume Muhammad na mimi nikasema.
Wewe ni dini yako ni ipi? Ni Uislamu. Lakini haitoshi haya maswali, mtu anaweza akajibu man rabbuka, akasema rabbi Allah, man nabiyuka Muhammad, ma dinuka alislam. Lakini utaulizwa kwa malaika, watakuuliza bima arafta rabbak, Mola wako umemjuaje? Umeishi unajua kwamba Allah ni fulani, Allah na ambao unaona umetuandikia maneno mazuri sana, alhamdulillah. Alhamdulillah, unajua alhamdulillah kwamba sifa zote za mstahiki Allah. Unajua kwamba Allah ni nani? Mola wangu mimi ni Allah. Lakini utaulizwa swali jingine ambalo litakuwa linawaangamiza ambao hawakujishughulisha na kushughulika na dini yao na kuisoma. Atauliza bima arafta rabbak, umemjuaje Mola wako? Mtu ataishia hapo. Nabii wako umemjuaje? Nabii wako nao ni Muhammad, unaojinasibisha naye ndiye amekuja na dini ya Uislamu, umemjuaje? Watu watakosa majibu pale, adhabu itaanza mpaka siku ya Kiyama. Malaika watamwambia akishindwa kujibu, ma daraita wa ma talauta. Malaika watamwambia wewe hukutaka kujua wala hukutaka kusoma. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, lazima tufahamu nafasi ya kusoma. Tujishughulishe kusoma, pamoja na kuwa kwamba kuna uzito, hakuna janna nyepesi, hakuna pepo nyepesi. Lazima ujishughulishe nafsi yako, ujue kwamba Allah tabarak wa taala amenifaradhishia jambo hili, ni lazima mimi nilijue. Tukirejea katika hadithi ambayo ni mwanzo nisema hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja sababu chache tu ambazo ni lazima akizifanyia kazi mwanamke, pamoja ni wajib, akizifanyia kazi mwanamke anaingia janna kwa wepesi. Lakini kinyume chake lazima tutahadharishe kinyume chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Ibn Hibban kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hasanat farjaha au hasanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli aljannata min ayi abwabil jannati shi'ti. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sallatil mar'atu khamsaha, jambo la kwanza ambaye mambo matano hayo mwanamke akiyafanyia kazi, au mambo haya aliyataja Mtume, mwanamke akiyafanyia kazi ataambiwa aingie peponi katika mlango wote anaotaka aingie peponi, kwa sababu pepo ina milango yake. Mtume anasema jambo la kwanza, idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke anaposwali sala zake tano, kasali salati subhi, kasala swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, swala ya magharibi, swala ya isha, akazisali sawa sawa kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tuna janga la wanawake kutojua swala, kila siku aswali, lakini ukimuuliza lau kama kuna milango hapa ukafungwa milango hayo, simama mmoja mmoja, akipatia ndio anatoka, watabaki wengi, si ndio? Kwamba unaswali swali anza mwanzo kwa sauti na kinachosemwa rukuu, kinachosemwa sijida. Tuonyeshe mfano hapa, utaona balaa kubwa. Alafu huyu ataraji kuingia janna. Na swala ni katika mambo ya kwanza mtu atakayeulizwa siku ya Kiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyama as-sala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza mtu atakaloulizwa baada ya kutoka kaburini kwake siku ya Kiyama, hukumu zinaanza, unauliza swala yako ilikuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema mtu atakuja siku ya Kiyama amesali zaidi ya miaka 40. Jiulize, kutoa miaka chini ya baleghe mpaka leo hii una miaka mingapi? Na umesali una miaka mingapi kutoka kuanzia baleghe? Mtu atakuja na miaka 40, yani amesali miaka 40, ataambiwa hujawahi kuswali. Mtu atauliza kivipi? Ataambiwa uko unatimiza rukuu, ukirukuu na rukuu kana kwamba umepigwa msumari. Ukienda kusujudu, sujudu ndio mtihani kana kwamba chura, hautimizi rukuu. Na haya ni katika miongoni mwa nguzo kubwa kabisa za sala, kurukuu na kusujudu. Swala ya mwanamke inabidi itimie, kwa sababu ukitoa sala hakuna ibada nyingine unaifanya. Nafasi ya sala ni kubwa sana ndugu zangu katika imani. Ni kitenganishi cha baina ya muumini na kafiri. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala. Mtume anasema ahadi na kitenganishi tulichokuwa nacho sisi baina ya makafiri na Waislamu ni sala. Faman taraka faqad kafar, anaiacha swala amekufuru, kawa kafir. Na wanachuoni wanakata kauli kwamba asiye swali, tariku sala, anaiacha swala ni kafiri.
Na ujue kama Allah tabaraka wa taala amemzungumzisha yule ambaye anayeswali kwa uzembe, na wakina mama wanafahamika jambo hili, wanawake waliache jambo hili la kuchelewa kuswali, kusali kwa uzembe. Kuna wanawake wengine wasali Ijumaa mpaka Ijumaa, wengine akijisikia akiwa shambani hakuna anayolima, akilima basi aswali mpaka atakaporejea, anaunganisha swala tatu, swala nne. Ni jambo ambalo limekatazwa. Mtume Allah anasema wailun lilmusallin, adhabu kali itawafikia wenye kuswali. Wenye sifa gani? Alladhina an salatihim sahun, wale wanaosali sala zao kwa kuzipuuza. Wanaziswali kwa kuzipuuza vipi? Wanasema maulama taakhiru salati an waqtiha, ni kuitoa swala katika wakati wake. Sasa swala ina nafasi kubwa katika dini ya Uislamu na ni nguzo ya pili katika dini ya Uislamu. Ukiondoa hii swala hauna Uislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ndio maana akataja kwamba mambo haya mwanamke akiyafanyia kazi anaingia peponi. Idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke akisali sala tano. Maana sala tano sio sala za kuzembea wala sala ambazo hazina elimu. Ndio maana ikatangulia kusema jambo la elimu. Lazima swala yako iwe na elimu ndani yake. Ukijua kwamba hapa ninakuwa na udhuru wangu wa kisheria, inabidi kufanya nini? Kwa sababu kuna wanawake hadi leo hii yuko katika ada yake, anapenda dini, anaswali hivyo hivyo, hajui kwamba anapata dhambi. Sheria imekwambia usiswali ukiwa katika ada yako, basi unaacha kuswali. Haya yote yanafungamana na elimu. Na kwa haraka, kwa sababu muda umeenda, jambo la pili Mtume akasema wasamat shahraha. Jambo la pili akafunga mwezi wa Ramadhani. Yani wasamat shahraha, akafunga mwezi wake, kwa maana ya kufunga mwezi zile saumu za wajibu ambazo kama za Ramadhani akafunga. Hii nguzo ya ngapi? Ya tatu katika miongoni mwa nguzo za Uislamu, kufunga saumu Ramadhani. Mwanamke akifunga saumu zake sawa, lakini mwanamke anaweza akafunga saumu ya Ramadhani ikafika, lakini hajui ahkam na hukumu zinazofungamana na funga, ikawa kama vile ameshinda njaa. Asubuhi anaamka anafanya hili anafanya lile, lakini swala kuna mtihani, yani hajui chochote katika Qur'an. Kwa sababu ukifunga soma na Qur'ani, lakini hujui Qur'ani utasoma nini? Na hii Qur'ani siku ya kiyama itakushtaki, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Qur'anu hujjatun laka au alayk. Qur'ani itakuja siku ya kiyama ni yenye kukutetea kwa sababu uliisoma na kuifanyia kazi, na hii Qur'ani itakuja siku ya kiyama yenye kuangamiza kwa sababu uliiacha, itakushtaki. Sasa mimi nitafanyaje? Mimi nimezaliwa hivi na ulimi mimi mgumu. Fanya jitihada, jishughulishe. Allah tabaraka wa taala ataona juhudi zako. Usiseme mimi ni kwa mzee bwana, mimi nimezeeka bwana, mimi kikongwe, mimi siwezi. Njoo usikilize, jifunze neno moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wengi walisoma kwake ni wakubwa. Abu Abbas baba yake mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mzima mzee, lakini amesoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanamke, jambo la pili, akifunga mwezi wa Ramadhani, basi Allah tabarak wa taala amemwandalia pepo, lakini akaufunga kama inavyotakikana. Wa hasanati farjaha, na akahifadhi utupu wake, na maana akajiepusha na zina. Allahu musta'an. Na hili ndio janga kubwa liliopo leo hii, wallahu musta'an, jambo la wanawake kutohifadhi tupu zao. Nasema hivi kwa sababu sina neno jingine la kusema. Kujihifadhi na zina wakiwa mabinti wadogo, pia wakakuwa wakawa watu wazima, wakaolewa, bado mwanamke ameolewa lakini bado ni mzinifu. Tunajua haya mambo yapo kwa sababu mwanamke hana ilmu, anaishi yeye familia yake, anaondoka baraka na kadha kwa sababu ya uzinifu. Mabinti hawahifadhiwi sawa sawa. Wewe mzazi watengeneza kizazi ambacho kitakuja kukudhuru siku ya kiyama. Binti anaposomeshwa dini ya Allah na ukamchunga chunga sawa sawa, hutopata zina. Na zina athari yake inarudi kwa wazazi.
Kwa sababu zina katika athari zake mbaya huondosha baraka ya nyumba, husababishwa laana. Na siku ya kiyama kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimulia ya ndoto, na ndoto za manabii zinakuwa ni kweli. Alilala akaota, anapandishwa katika miongoni mwa yale ambayo aliona katika ndoto, aliona watu wazinifu wako ndani ya moto wa Jahannam. Azunat, wanawake wengi walikuwa wazinifu wako katika ndani ya moto wa Jahannam. Na sababu za kupelekea zinaa ni nyingi. Muislamu utamkuta ni mwanamke, lakini zile sababu za zinaa ni nyepesi kwake. Kwa nini ufungulie mlango wa zinaa ambao ni hatari sana kwako wewe, ambayo siku ya kiyama mtu ataadhibiwa? Mtume ameona watu wanaadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam, akamuuliza Jibril, hawa ni wakina nani? Akasema hawa ni wazinifu wa kiume na wazinifu wa kiume, wa kiume na wa kike. Wanawake wamening'inizwa, wamefungwa maziwa yao na kuning'inizwa, wako ndani ya moto wa Jahannam. Waliyadhu billah. Allah wakinge mama zetu na dada zetu. Moto wa Jahannam ni hatari. Mtume ameona kwamba uhakika upo. Lakini leo hii simu hizi zimerahisisha. Unamkuta mwanamke ameolewa lakini anafahamiana na wanaume wote na mme wake hajui. Inawezekana mume anaweza akamkataza usizungumze na fulani. Ah, ankogiro moyo gubi. Sio jambo la sawa sawa. Na kuto hifadhi tupu yako ni sababu ya wewe kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Umeamrishwa kuhifadhi. Unahifadhi ambapo ni mahala halali, ambapo umehalalishwa pakae hapa, usiende kinyume na makatazo ambayo yamekatazwa kuweka utupu mahala ambapo sio sawa sawa, ambapo hakuna idhini ya sheria. Na hii ni sababu ambayo inawazuia wanawake kuingia ndani ya pepo ya Allah. Mtu anaishi bila baraka yoyote, sio kiakili wala sio kwa familia yako. Kila siku unashangaa, mbona watoto hao siwaelewi? Mimi mama mwema, watoto mbona wako hivi? Lakini watoto wanakuona na wala wewe ushughuliki kuwahifadhi na kuwalinda. Tambua utaulizwa, kila kiungo kitazungumza siku ya Kiyama. Wazinifu adhabu yao ni kupigwa mawe. Sisi hatuna dola ya Kiislamu kupigwa mawe mpaka wafe, lakini kama ingekuwa ni dola ya Kiislamu ni ungepigwa mawe ukafa. Na tuseme kama ni fulani, kwa sababu hatuna ushahidi wala mashahidi hawajatimia. Unajijua mwenyewe, badilika. Sababu za kuingia ndani ya moto wa Jahannam na kuondoka na laana hapa duniani ni mtu kuondoka na zina. Kama ulifanya kwa siri au umelegeza njia za zina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu.